Samahani kwa kukusimamisha. Mambo vipi?
Poa.
Unajua kuna vitu nahitaji nikwambie. Sijui utakuwa na muda kidogo kunisikiliza.
Wewe si uongee.
Unajua nikikutazama kimuonekano wako wewe ni bonge la piskali. Na katika mtaa wetu hapa hakuna yeyote anaweza kukufikia wewe. Umeona? Kwa hiyo yani mimi nimefikiria ukitazama mazingira ile, mimi hapa ndo ile utawala kila kitu au sio? Kamanda nini jemedali, ukitazama mimi ndo uni sela. Umeona papambo shundu ndo kibobi tetwale mtwale au sio? Ile fresh. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji ikiwezekana nipate nafasi ya kuwa na wewe mchumba wangu, unasemaje?
Umemaliza? Nisikilize nikwambie. Licha ya kuwa nina shida, ila sitoweza kusubutu nafsi yangu kwa kitu kidogo tu. Sitaki.
Sasa utaki vipi? Si ukubali kuwa na mimi?
Sasa kwa nini unanilazimisha? Sishakwambia sikutaki au?
Au unajisaulisha au vipi? Na maana wewe hujui kama mimi ndo utawala au vipi? Wasikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe unataka utakuwa na mimi, utaki utakuwa na mimi. Umeelewa? Usijione kuni sana wewe, wewe mzuri. Kwanza kitazame kile mjini. Mimi nakupamba tu. Mtu wenyewe mwembamba, mfupi. Wewe unadhani mimi naweza nikawa na demu mfupi? Jiangalie unapopata nafasi itumie demu au vipi?
Basi ndo sikutaki.
Kinara, sikiliza. Wewe mtoto wa kike umesomesha vizuri, umezungumza naye. Mwisho wa siku mtoto wa kike kujibu vizuri, lakini mwisho wa siku kujikuta kwamba wewe hapana kazi pale, itabidi mzee uvumilie. Na shida kuongea, utaongeaje maneno mengi kama hiyo?
Anazingua wewe babu, afu achana na mimi wakati nakuwa naongea vitu vyangu babu.
Anazingua nini sasa? Wewe ufai, wewe bangi haiwezi. Na ndio maana mwisho wa siku kuta watu wanasema bwana mabangi hawa mabangi. Kumbe ndugu yangu umevuta bangi moja ndio kuleta shamba kama hilo. Sasa ndio utakuwa ujiongeze babu kesi hizo.
Sioni jamani.
Kaka una nini?
Sioni mdogo wangu, sioni.
Huoni?
Sioni kabisa.
Umefanyaje sasa?
Siwezi kujua mdogo wangu. Sioni mdogo wangu. Macho yangu mdogo wangu, macho yangu, macho yangu. Macho? Umefanya nini?
Nakueleza
Eh? Mdogo sioni. Sioni mdogo. Umefanya nini mwenzako wewe?
Mdogo mimi sielewi.
Huelewi? Sioni mdogo. Twende ndani, twende ndani. Mtihani hiyo. Fanya nini mwenzako wewe? Jamila, kula mdogo wangu.
Na? Nakula.
Jamila mwanangu,
Abe baba.
kanachukulia maji mara moja hapo dukani, ni shilingi 1000.
Lakini baba, mimi nipo nakula, kunywa haya alafu nitakufuatia.
Ah, mwanangu siaweza hayo ya moto.
Jamila, sikilize baba, nenda kanichukulie.
Abe.
Chelewe lakini.
Ay.
Mdogo, karibu kula.
Naam. Ah, ameshakula sana. Endelea tu. Endelea tu.
Hapo kwa mdogo.
Naam.
Zamani nilikuwa nimekusudia kumtuma Jamila mara moja nipeleke chooni. Lakini wewe ndio umemtuma dukani. Kwa hiyo nakuomba baba mdogo, peleke chooni mara moja, lakini samahani.
Chooni?
Ndio mdogo.
Sio kwanza unakula hapa?
Kweli baba mdogo nakula, lakini choo kimenibana. Nitamalizia nikirudi.
Ha? Kaka, mbona nje?
Jamila, hapa nipo nje.
Ndiyo kaka.
Sasa mimi nimemwambia baba mdogo anipeleke chooni, kumbe kanileta nje.
Kaka, upo nje tena kila mmoja anakuona.
Jamani, sasa ni binadamu gani jamani? Wakati mimi namuomba baba mdogo anipeleke chooni, mwisho wa siku kanileta nje kumbe. Njoo basi nichukue nipeleke chooni.
Toka, toka. Toka nje. Shazi kubwa. Mnakaa kazini kuja bure tu eh? Yule pili mwingine. Toka, toka. Mbona ukaidi wewe? Toka, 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 toka. Toka, toka.
Sasa tunaelekea wapi baba mdogo kwa mfano?
Ndio wapi mtakujua? Baba yenu yuko wapi? Siko kabrini. Nenda huko huko.
Baba mdogo, angalia na hii hali nilionayo, lakini wapi nitaelekea?
Nakwambia vipi, elekea kabrini kwa baba yao. Hapana haki hapa.
Lakini baba mdogo, kumbuka unatudhalilisha. Hapa ni nyumbani kwetu.
Hameni, sioni kwa nani tumu.
Sawa.
Na nyumba?
Ndugu wangu, uhu langu liko wapi?
Shika, shika, shika. Ah, chukua muondoke.
Kaka, mimi nasi hatuna haki tena ya kukaa. Ni bora tukatafute maisha kokote tu.
We mdogo wangu, twende popote tu.
Aya mjini.
Wewe rudi nyuma, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma.
Aya mjini njoo mama tuondoke.
Ah, weka mjini gari, weka mjini gari yo.
Aya njoo baba mjini. Mjini kwa mabata kote napita. Aya wai tu brother, hii hapa gari bwana, amka bwana wewe, ingia ndani ya gari tuondoke ndugu yangu. Aya wewe mjini mama. Aya mjini tapita kwa mabata napika hiyo.
Wewe mjini gari, mjini gari, mjini gari, mjini gari.
Wai tu baba, wai tu. Wai tu. Poa poa poa. Poa poa poa. Wai mjini. Zuia bodi wewe, zuia bodi wewe. Wai babu, wai. Wai mjini, wai mjini, wai mjini.
Mjini, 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 mjini yo.
Ingia hapa, ingia usiwase. Wanataka kwako hapo. Sio. Mjini mama.
Fresh, fresh uko sio? Mjini gari yo. Wewe maisha mjini gari.
Unamuona yule ndugu? Yule. Ndio namuona. Ah, mwanangu yule kijana rafiki yangu tulikuwa naye tangu juzi maskani fresh mzima kila kitu. Lakini nashangaa leo hii yani mwanao namkuta mlemavu wa macho rafiki yangu. Nashindwa kuelewa mwanangu. Ah. Tatizo ndugu yangu.
Binadamu sio kitu bwana.
Amini kabisa. Yaani kabisa mwisho jana maskani namtembezea fegi mimi yule pale. Oa.
Pakieni abiria, acheni kufuatilia watu.
Washa mjini gari, mjini gari.
Ah, bwana mjini. Ah, njoo zetu.
Mpaka nikwambie nini, nimeshachoka cha Mungu.
Jitahidi kuomba bwana tu.
Na njaa.
Jitahidi
Kaka sijui kaka. Kaka samahani.
Bila samani.
Nilikuwa na shida.
Shida gani?
Kaka nilikuwa naomba hata buku nikanywe chai kwa sababu na kakangu yule pale mlemavu, macho yake mabovu.
Sawa, hamna shida.
Asante. Kaka, nimepata shilingi 1000, basi tukapanga chakula tule.
Waalaikum salaam. Saizi. Kwema. Naam.
Kaka samahani, nilikuwa na shida.
Una?
Nilikuwa na shida.
Shida nini?
Alikuwa naomba hata shilingi 1000 tu tupate tukanywe chai kwa sababu kakangu ni mlemavu wa macho.
Yuko wapi? Kakako? Wewe vipi? Kwema.
Kwema nani?
Kiumbe hapa, yule ambaye kwa uliwahi kuniokotea pesa zangu. Unakumbuka?
Sawa. Vipi kaka?
Safi.
Kwema lakini.
Kwema, wajisikiaje?
Safi.
Pole sana. Vipi, mbona upo hapa?
Matatizo tu ndugu yangu. Hapa ndio nilipo mpango naponiona sina mbele sina nyuma.
Sasa sia. Unajua hatuwezi tukazungumzia hapa yote, sawa eh? Mimi nilichokuwa nakiomba hapa ni kutoka kwenda nyumbani kwangu kwenda kuzungumza yote.
Sawa, tashukuru sana kaka.
Sawa. Kwa sababu nahisi kwamba sio sehemu nzuri hii ya kukaa tukazungumza yote. Sawa eh?
Sawa.
Tumeelewana dada? Haya basi tunyanyuke tuongozane, tunapita hivi. Sawa. Haya, tunaongoza hivi, tunapita moja kwa moja.
Karibu.
Karibuni. Karibuni.
Karibuni. Haya, asante.
Mke wangu, samahani kwa ujio huu, kwa sababu sikukupa taarifa na mapema. Huyu niliwahi kukuhadisia kwamba kuna siku niliwahi kumkosa kumgonga. Ni huyu bwana. Ndo huyu. Na siku mbili tatu hivi aliniokotea pesa zangu. Nilishukuru sana kwa sababu hakuna mwanadamu huyo saizi mwenye roho ya imani kama hiyo.
Unaponiambia bia ambayo amekuta pesa zako na ile hali ambayo uko nayo, siwezi kuamini kwa kweli.
Ni kweli hata na mimi hicho kitu kimenishangaza sana kumkuta kwenye hali kama hiyo, na ndio maana leo nilipoonana naye nikaamua kumchukua hapa nyumbani kwa ajili ya kupata msaada wa aina hiyo. Mabwana karibuni, bibi karibu, baba mkubwa karibu.
Hapa ndo nyumbani kwangu mimi na huyu ni mke wangu. Sawa eh? Kwa hiyo mke wangu, kilichobakia hayo mengine tutakuja kuzungumza wakati wako hapa hapa. Kwa muda huu atakuwepo hapa. Sawa? Kwa hiyo wafanyie maandalizi tu ya chumba cha kupumzikia, sehemu ya kwenda kuoga waonyeshe, na andaa mazingira ya msosi na mambo mengine yatafuata.
Acha niwapeleke basi.
Basi sawa.
Sasa hivi yani mimi tangu asubuhi kichwa kijaamka, najiona yani sielewi, sisomi matiana lesomi.
Sigara si hiyo tena, hujaamka vipi?
Wewe sigara kula? Eti ndugu yangu.
Umeishi msosi. Baada ya msosi wewe mwanaume bwana, utakula lakini utachelewa. Mtoto wa kiume hakosi kula.
Sasa mwanaume ambaye mwenye nguvu zake atakiwa ale kuchelewa. Atakiwa ale hata kama ni kiubishi limradi kwamba amekula.
Sasa wewe utafanya nini ya ndio saizi ushachelewa kula, hujapata msosi.
Mimi atakayepita soni kwangu ndo wangu.
Lakini kimazi tulie.
Anko.
Oa mjomba. Vipi?
Tunaitwa. Sasa utasauje kusalimia ndugu yangu.
Oa anko.
Hebu sogea kile hizi basi. Kwa mpaka tunyanyuke.
Oa sikiliza anko, ni ngoje. Oa. Vipi?
Poa.
Sasa mbona wewe unapita hapa yani hata salamu kutoa unaona shida na kuaje?
Sasa nimeghafilika bwana, mimi ni binadamu bwana, sio mkamilifu.
Sasa wewe kama binadamu sio mkamilifu. Umeona eh? Unatakiwa sometime unajitahidi busara kwa sababu wewe ndio kila siku ndio tabia yako. Sasa sikiliza nikwambie jambo moja. Mimi nataka buku.
Hela sina bosi wangu.
Nini?
Hela sina.
Hauna hela?
Wewe na shida kuzungumza naye kama harusi ndugu yangu, fanya tukio kabla sijaingia mimi zeni nikamaliza kazi.
Hii?
Hamna kitu.
Wewe usitanie kama hivyo babu, wewe hela unakosaje?
Watongozaji
Si unaona una kitambo kizuri tu. Oa.
Zingue bwana. Waje. Kazi vipi? Vipi? Saura basi haraka na tuondoke tujikatae basi tujikatae hizi. Acha kuletea deto ndo kwa hizo.
Hii?
Wewe kote kubwa kama hilo kose buku. Wewe mtoa hizo hela bwana. Toa hela mwanao.
Hela sina bwana,
Hebu nisikilize, hebu nipe mimi. Oa wewe, sikiliza ujue. Mimi ndo Israeli mwenyewe, ushaelewa? Usite pigo hizo.
Unajua hapa ndo ndugu yake sasa.
Sikiliza sasa. Wewe kama una hela, sisi tunataka tukufundishe adabu, tukuonyeshe adabu inakuwaje. Kwa sababu wewe umeshindwa kutufundisha sisi. Sasa inabidi sasa tukuonyeshe wewe adabu inafunzwa vipi. Sikiliza sasa. Hebu lete kwanza.
Alafu nimekubali suti
Wewe ukose vitu vizuri vizuri wewe.
kuja kwa
Toa koti basi hilo. Vitu vizuri vizuri unavyo vya hela alafu ile hii
Unashangaa nini ndugu yangu, hicho ndo chenyewe babu.
una tambo.
Mfukoni cha Feruzi.
Oa, vua koti basi hilo. Vua koti.
Fanya plaza basi. Yaani bibejeka harusi ndugu yangu, wakati unajua wanaume anataka kitu ondoke. Wanapotezea muda hapo ujue. Weka begani.
Chukua koti.
Raia weka begani. Eh. Kitu na heshima.
Asikilize. Mimi nataka kofia wewe. Kofia nini sasa? Chukua kofia ya babu.
Kubali kikiwa weka kichwani. Sasa wewe ndo mwanamume.
Haya. Nivule viatu mimi. Viatu babu. Hiyo unataka tupotezane muda tena saa hizi?
Hebu peleka kwa heshima basi hivyo viatu kwa mwanamume hapa. Wewe raia vipi umelala hapa? Nikuamshe?
Wapokea basi na wewe hivyo viatu.
Ah.
Wacha mwisho mimi nitolee hilo beli.
Eh?
Nivulie hilo fulana.
Umenikubali?
Wasikiliza watu kama ndo pigo zao tunaonyesha kama hivi unyambi, si unajua? Kwa sababu wanashindwa kutufundisha sisi. Wewe si mkubwa. Wewe mkubwa unashindwa kutembea hata na hela. Wewe unakosaje kutembea na hela wewe?
Weka begani raia hapa.
Wewe kwa nini unakosa hela? Unakosaje hela kinyonge nyonge?
Hebu nipe salamu.
Wewe unataka utembee na hela wewe, sikiliza. So wewe sikiliza nikwambie, siku nyingine usije ukapita njia hii hapa, usije ukapita hii maskani kama una hela, ujue unaweza kukuta unaumia kweli, ushaelewa? Kutokana tunajuana juana tu hivyo tunaletea na ubandidi. Mimi nataka mwisho niletee habari za ndombolo na solo hapa nini ile?
Tukae.
Nataka ile tu enjoy au vipi? Baridi. Nadhani umenielewa hapo chapu kwa haraka.
Baba.
Oa sikiliza. Haya, unakatika miuno hapa. Umeelewa? Haya, kata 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 kata.
Kata. Kata mwanaume wewe, kaa kusogea huko kidogo. Elekea hivi nikuone vizuri basi.
Geukia hivi.
Elekea hivi. Elekea hivi nitakupiga kibao alafu ujue.
Twende kata kata. Kata kiuno kata.
Kata kata wewe mwanaume.
Kata usiogope. Kata kata kweli basi kata wewe.
Tunakata hivyo sio kazima sisi bwana.
Sasa unakataje wanawake?
Unakata kina nini wewe? Poa, tembea basi, tembea.
Unataka kiume bwana.
Ondoka basi.
Jikatae bwana.
Kimbia basi.
Mwambie na wenzio kama kuna wahuni wamekaa sasa hivi kuna geti hapa.
Oya, yule anko yule jue, sikiza nikwambie kitu moja. Huyu ana madharau kishenzi yule pale yule. Kwa hiyo oya, sikiliza hapa maskani tatu tusikae.
Pashanuka hapa.
Eh, tushaharibu hapa kama vipi ile?
Pakaleka fikiria.
Kiukweli mimi niwaambie kwamba mjisikie huru sana, sawa? Lakini wewe toka jana nimekuona kidogo wewe unajinyongea nyongea.
Kawaida tu.
Bwana kashazoea tayari.
Sawa. Bwana vipi? Hapa kidogo ile t-shirt ndio umelifunga vipi ndugu yangu? Maana kifungo cha juu umeweka chini, cha chini umeweka juu.
Jamila ndo kanifunga vile funga.
Ah, Jamila, Jamila wewe ndio umemfunga hivi eh?
Kaka, mbona mmekufunga fresh tu?
Weka kama huoni hapa.
Shati lenyewe kubwa hilo.
Ah, mke wangu sitaki kumtela akaivua. Hii bwana, hii t-shirt hii ya marehemu babu yangu, sawa eh? Alinipa kipindi kirefu sana nipo nayo humu ndani. Nilikuwa navaa vaa siku mbili tatu, lakini naona imenipita kimo.
Mbona sema kaka umependeza,
Kweli.
ila hata mimi kaka umependeza. Sema unioni tu.
Usijali mdogo wangu, ipo siku nitakuona.
Tukiachana na hayo bwana, kutokana na hali ambayo kwa nimekuona nayo mimi haikunipendezesha, na pia nikawa na maswali mengi ya kujiuliza na sijipatie majibu. Hivi ilikuwaje kuwaje mpaka ukafikia hivi?
Unajua kaka, ni historia ndefu sana. Nikisema nianze kukuelezea hapa itakuwa hatumalizi kwa leo. Sisi hapa tulikuwa tunaishi na baba yetu mzazi. Kwa bahati mbaya baba yetu mzazi kafariki. Tukawa tunaishi na baba yetu mdogo. Tulivyotegemea kupata malezi kwa baba yetu mdogo sivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni kinyume na vile ambavyo tumetegemea. Salamu
Wa alaikum salam.
Sasa baba mdogo, huku hali nyumbani sio mzuri. Kwa hiyo baba kaniambia kwamba nikupigie simu nikueleze kwamba hali yake haiko vizuri, anaumwa.
Kaka naumwa?
Ah, siwezi kujua kwa sababu kaumwa ghafla tu.
Poa basi nakuja. Niko shamba lakini nakuja huko nyumbani sasa hivi.
Sawa baba mdogo, jitahidi lakini. Baba mdogo, kufariki kwa baba yetu saa hizi sisi tupo matatizoni. Lakini hata hivyo tutahitaji faraja kubwa sana kutoka kwako ili kuondokana na msongo wa mawazo.
Wanangu, mimi namtoa shaka. Mimi baba yenu kabla hajafa aliniambia kila kitu. Nikienda wanae vizuri, mmefahamu eh? Sasa kwa hiyo nyinyi kaeni, tutasaidiana kimawazo mpaka mshekua.
Na wewe ndo mzazi wetu kwa sasa.
Kaka una nini?
Sioni mdogo wangu, sioni.
Huoni?
Sioni kabisa.
Umefanyaje sasa?
Siwezi kujua mdogo wangu. Sioni mdogo wangu. Macho yangu mdogo wangu, macho yangu, macho yangu.
Anani? Eh? Macho umefanya nini?
Kaka haoni. Kaka
Eh?
Baba mdogo sioni, sioni baba mdogo.
Umefanya nini mwenzako wewe?
Baba mdogo mimi sielewi.
Huelewi?
Sioni baba mdogo.
Twende ndani, twende ndani. Baba yenu kabla hajafa kaniita kwenye chumba siku tatu, kanikabidhi mimi hizi mali. Sasa mimi ninamshangaa, mnakuja hapa mnasema nimekabidhi mali zenu, mna mali umepata wapi? Toka, toka. Toka nje. Shezi kubwa wewe. Mnakaa mkazi zenu kuja bure tu eh? Yule pile mwingine. Toka. Mbona ukaidi wewe? Toka, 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 toka. Toka, toka.
Sisi tunaelekea wapi baba mdogo kwa mfano?
Mtaelekea wapi mtakujua? Baba yenu yuko wapi? Siko kabrini. Nenda huko huko.
Baba mdogo, angalia na hii hali nilionayo, lakini wapi nitaelekea?
Nakwambia vipi, elekea kabrini kwa babayo. Hapana haki hapa.
Lakini baba mdogo, kumbuka unatudhalilisha. Hapa ni nyumbani kwetu.
Hameni, sijaoni kwa nani.
Sawa.
Na nyumba?
Mdogo wangu, fungu langu liko wapi?
Shika, shika, shika. Chukua muondoke.
Kaka, mimi na sisi hatuna hakika tena ya kukaa hapa. Ni bora tukatafute maisha popote tu.
Wewe mdogo wangu, twende popote tu. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Poleni sana, labda kuambia kwamba ni poleni sana, lakini baba yenu mdogo sio muungwana, kwa sababu ye ana uhakika sasa kwamba hawa ni wanangu. Kwa nini ikawa anafanya mambo kama haya? Basi labda mimi niwaambie hivi kwamba kuweni huru, kwa sababu mpo katika mikono salama. Sawa eh?
Kwa hiyo mimi nataka tu ahadi yangu niitimize, na nitahakikisha kwamba macho yamerudi kwenye hali yake yale yale ya kawaida. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo muwe huru na msahau yale yaliyopita, tugange yajayo, sawa? Kwa hiyo ndio hivyo. Mke wangu, una la zaidi hapo?
Kwa kweli mimi niseme augue pole, kwa sababu sio jambo la kawaida mtu anaweza kufanyia kama hivi. Kwa kweli nahuzunisha sana. Karibuni kwenu
Ndugu wangu, naona umenigeuka. Nilikuachia wanangu na mali zao uzitunze nao watunze, lakini nakwenda sivyo. Wewe sasa nataka ukawatafute, warudishe nyumbani na warudishie mali zao zote. Fanya hivyo mara moja.
Mbwiza, Mbwiza, Mbwiza. Njoo. Njoo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi habari?
Safi.
Eh bwana, nakwambia ile shamba mimi kule konde nishauza. Na nimemuuzia ni ndugu yangu. Kwa hiyo sio kansumbua na mpaka namuonesha ule ule mti. Sawa? Kwa sababu wewe una tabia mbaya. Na tabia ulionayo nasikia hivi sasa kushaanza kudhulumu mayatima kwa ubaya kwa roho. Sijui utapata nini. Basi mimi shamba nishauza na maisha nishatoka, Mungu akijali. Kana ubaya wako wa roho, menda zangu.
Wewe nimekuachia mali zangu na wanangu watunze, alafu unafanya unavyotaka wewe. Sasa utanitambua. Nitafutie wanangu.
Habari zenu kwanza.
Tunashukuru Mungu mpaka sasa dokta. Sijui za hapa tu.
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri baada ya kumpatia matibabu takribani ndani ya mwezi huu tunamshughulikia, alhamdulillah, macho yake na visa yameimarika. Kupona kwake kwa haraka mgonjwa, hii imesababisha kwa ile sumu aliyomwagiwa haikuwa zile sumu ambazo zingeweza kumuua macho yake, na laiti kama zingekuwa kama tindi kali za acid, basi macho yake angeyakosa. Lakini ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejitahidi kama dokta, tumemtibia vizuri na Mungu ameleta shani yake, basi amepoa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Lakini nitawapatia dawa na nitawaandikia hapa, mkitoka mpite hapo mchukue dawa hizi. Dawa atakuwa anatumia kila siku atapokuwa nyumbani. Na kitu chingine cha kusema kwamba nahitaji kila wiki ndani ya wiki 4 ahudhurie hapa ili mradi kuja kumfanya check up ya macho yake. Hii itasababisha kuweza kuimarika pia kwa macho yake. Baadhi ya vitu anapokuja hapa nitakuwa nampatia dawa hizi, atakuwa anatumia hapa hapa hospitali kila wiki atakapokuja. Sawa? Ngoja niwaandikie hizi dawa. Yupo vizuri, yupo vizuri, yupo vizuri, anaendelea. Na kwa kadri atakapotumia hizi dawa nafikiri macho yake yataimarika zaidi.
Anaona.
Yupo vizuri, yupo vizuri kabisa.
Asante bwana. Nashukuru bwana.
Asante.
Bwana dokta, mimi niseme kwamba shukrani kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu alipokuwa yuko nao.
Lakini mimi nitamshukuru sana Mungu kukupa jitihada ya kunipa msaada. Wewe ni rafiki bwana. Unajua bwana?
Lakini hata wewe Mungu akuzidishie. Kwa ulinihadisia yote aliyomkuta huyu kijana na ukaamua kumsaidia.
Ndio. Ndio.
Mungu ni mwema.
Ah, asante. Basi sawa.
Haya.
Hamna shida. Tupo pamoja. Haya.
Karibu.
Kwanza gongo lako liko wapi?
Gongo la nini mdogo wangu? Nimeona.
Unaona?
Nakuona vizuri kabisa mdogo wangu.
Wewe sitaki kuamini.
Nakuona mbona mdogo wangu?
Nimefurahi sana kaka.
Yeah. Zote ni baraka za Mungu na juhudi za kaka yetu.
Asante sana kaka.
Sawa, usijali.
Hata shemeji namuona saizi. Shemeji.
Anaona kweli hivyo. Mungu mkubwa.
Naona kabisa.
Kwa pale pale nini pale?
Haya, kile ni kibango tu. Ni hapo ni
Anaona. Mungu mkubwa kwa kweli.
Naona vizuri baada ya kutoka hospitali. Mdogo wangu, Mungu ni wa kushukuriwa zaidi kwa sababu sikutegemea kama inaweza kutokea siku nikaona vizuri, lakini namshukuru Mungu. Zote ni juhudi za kakaangu na rehema za Mungu, kwa sababu bila yeye mimi nisingefikia hivi. Mimi nakushukuru sana kaka.
Asante.
Shemeji yangu, mimi kwa sasa naona vizuri.
Yaani kwa kweli tumshukuru Mungu. Maana sikutegemea kama utatoka katika hali hiyo utarudi kama hali yako ya kawaida ya zamani.
Ni kweli hata mimi sikufikiria kicho kitu, lakini saa hizi naona vizuri sana kabisa.
Mke wangu, mimi naamini kwamba furaha imerudi. Ni kweli. Sasa ninachokiomba ni kwamba nahitaji ukaniwekee maji, nimwagie, nipike msosi, tule ili mambo mengine yaendelee.
Sawa mume wangu.
Samahani kaka, unajua kipindi ninaumwa nilidhamiria katika nafsi yangu kwamba siku nitakapopata uzima kuona macho yangu basi nirudi kwa babangu mdogo ili kwenda kudai haki yangu. Kwa hiyo sasa namshukuru Mungu kwamba macho yangu anaona vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba leo nipumzike, lakini kesho basi niamkie kwa baba mdogo kwa ajili ya kwenda kudai haki yangu. Kama siwezi kuiacha haki yetu ipotee hivi hivi.
Okay, ni sawa. Lakini unaonaje tukaenda sote?
Ni vizuri, lakini nitakuomba kwa hili uniachie mimi mwenyewe. Ikishindikana basi nitakushirikisha. Lakini samahani kwa hilo.
Okay, sawa.
Nipo huku.
Ah, yule kule vizuri.
Karibuni.
Tunashukuru kwa kutukaribisha nyumbani kwako, lakini hatukuja kwa hilo. Ni shida ya baba mdogo.
Sawa mwanangu, hata salamu.
Salamu ni kutakiana amani. Mimi sikuja hapa kwa kutaka amani, na shida ya baba mdogo. Kama yupo naomba umwite.
Baba ni ndogo yumo ndani, maanake mwenyewe alikuwa anatafuta tangu jana, anawaulizieni kila mahali, anawaulizieni.
Hizo ni ngonjera zenu za kila siku. Tuomba tutie baba mdogo.
Mwanangu Karim, umerudi? Salamu alaykum. Karim,
Tunashukuru sana kwa kukuta baba mdogo, lakini sisi kilichotuleta hapa ni kudai haki yetu tu na si chengine. Kwa hiyo tunakuomba baba mdogo tukabidhi kila kilicho chetu.
Karim, hilo mimi ndio lengo langu. Ilikuwa ninamtafuta ili nimkabidhi haki yenu. Nimechoka kwa sababu sina raha usiku, mchana, yaani kikaa tu mzimu unanijia.
Achana na masuala ya ngonjera baba mdogo. Sisi hatukuja hapa na kupiga pereche, sawa? Tunachokitaka sasa hizi muingie ndani na mtoe kila kilicho chenu na muweze kuondoka. Yetu.
Mwanangu Karim, mbona mkali? Usiwe mkali.
Kwanza siwezi kushusha sauti, sawa? Ukali ni kawaida yangu kwa sababu hichi kitu umekitaka wewe. Tulikupokea kwa amani, lakini mwisho wa siku umefanya ubadhirifu. Ingia ndani, chukua kilicho chako na utoke nyumbani kwetu. Yaani sisi tunapata shida, tunaombaomba mitaani, ile hali nyinyi mnakaa tu mnajinenepea nenepea. Mtoke humo ndani sasa. Angalia vizuri. Mkumbuke kulima.